Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni magonjwa ambayo hayasambazwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, kwani hayana vimelea vinavyohusiana na magonjwa hayo. Magonjwa hayo ni pamoja na saratani, presha na kisukari, ambapo inaelezwa kwamba hadi kufikia mwaka 2020 yanaweza kusababisha asilimia 73 ya vifo kote duniani ikiwa hatua madhubuti hazitachukuliwa. Na miongoni mwa mambo yanayosababisha magonjwa hayo ni pamoja na kutofanya mazoezi, ulaji usiofaa na matumizi ya pombe kupita kiasi, tumbaku na madawa kulevya, ambapo dalili za magonjwa hayo ni kama vile mwili kupungua uzito bila sababu, kuchoka mara kwa mara, kushindwa kupumua vyema, macho kupoteza uwezo wa kuona, kutokwa jasho na hata kukojoa ovyo. Ni kutokana na athari za magonjwa hayo, Chama cha Watoa Huduma za Afya Tanzania APHFTA kikaamua kuanzisha mpango wa kitaifa wa afya mashuleni, lengo likiwa ni kupambana na magonjwa hayo, ambapo mpango huo unafadhiliwa na taasisi ya World Diabetes. Na ili kujionea utekelezaji wa mpango huo, jana ulifanyika ukaguzi katika baadhi ya shule za msingi zinazonufaika na mpango huo kanda ya Ziwa, ambazo ni shule ya msingi Town na Bugoyi B za mjini Shinyanga pamoja na shule ya msingi Isenga D iliyopo Ilemela jijini Mwanza, na hakika wanafunzi wanaonekana kunufaika na mpango huo.
Wanangonjera sasa twaingia, wanangonjera sasa twaingia.
Kutoona sasa vidonda visivyopona nayo maambukizi ya ngozi, miguu na mikono, pia kufa ganzi, yamkini zitambue dalili za kisukari.
Nafaka zilizokobolewa muhimu kwa afya yako, mboga mboga kwa wingi na matunda yasikose. Epuka msongo wa mawazo, shiriki shughuli za jamii. Kisukari kinatisha, ili janga la taifa.
Ishi kwa kufuata
Mtindo bora wa maisha.
Ishi kwa kufuata
Mtindo bora wa maisha.
Gonjwa hili linaua na linaendelea kuua mamilioni ya watu na ni hatari. Na pia gonjwa hili lina dalili. Dalili hizo nitataja baadhi ya dalili hizo. Moja, kukojoa mara kwa mara. Mbili, kuhisi kiu kwa sana. Tatu, kupungua uzito bila kukusudia. Hizi ni dalili za kisukari. Na pia kina njia za kujikinga. Njia hizo ni kufanya mazoezi, kula mboga mboga na kula nafaka ambayo haijakobolewa. Na pia napenda kusema kuwa hatupaswi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wale wenyewe hawana vipimo halisia. Ukienda hospitali utapimwa kwa uhalisia na utapata vipimo vyako.
Kama ulivyosema Daktari Cosmas, umesema kwamba tusiende kwa waganga wa jadi tuende hospitalini. Kuna nini?
Kwa sababu waganga wa jadi hawana vipimo sahihi hawana, na wale wanatumia ramli chonganishi. Mfano nakwambia wewe umelogwa na bibi yako, kwa hiyo wewe utamchukia bibi yako na unaweza ukamuua.
Akiwa katika shule ya msingi Town mjini Shinyanga, meneja miradi kutoka taasisi ya World Diabetes Bent Lontrump anafurahishwa na utekelezaji wa mpango huo na kuahidi ushirikiano zaidi katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari.
Ni mbaya sana kuwa na madhari yasiyokuambukiza, na hali ya kuepuka ni rahisi. Chakula bora, kufanya mazoezi. Ni kweli? Mnakubaliana na mimi? Ndio. Ninadhani kuweza kurudi mwaka mwingine kwa kuona kwa kuhakikisha kwamba nyinyi mnaendelea kuisha maisha ya afya. Asante sana na asante sana kwa kunipokea hapa shuleni yenu leo. Okay?
Mnafanya mazoezi shuleni hapa? Ndio. Wao mnakimbia? Ndio. Mnacheza mpira? Ndio. Mna kombe lile la kushindania? Ndio. Safari darasa gani limechukua kombe? La sita. Aha, kumbe mkuu mnafanya kweli eh? Basi nashukuru sana.
Nyinyi wenyewe mmesema tuishi kwa huo Mtindo bora tuanze kufanya sisi, tuupeleke nyumbani, eh? Sisi tuambie nyumbani hivi vitu tuanze kuvipunguza au tuviache, tusaidiane na wazee wazazi wetu ili swala hili lifanye nini, liishe. Asanteni sana, mtafanya hivyo? Ndio. Asante, asante.
Mkuu wa shule ya msingi Town Mwalimu Josephine Mabula pamoja na afisa elimu Science Kim na afya manispaa ya Shinyanga Beatrice Mbonea wanazungumzia manufaa ya mradi huo.
Mimi mwenyewe nimepungua uzito, nilikuwa na kilo 112. Sasa hivi na kilo 94. Kwa hiyo nimefaidika kwa mradi huu.
Lakini pia nitoe ombi kwamba na mradi huu unafaidisha shule 8 tu kati ya shule 48 za serikali na shule 10 za shule binafsi. Kwa hiyo ningeomba ikiwezekana mradi uongezwe ili tuweze kufanya kwa shule zote, kwa sababu uhitaji ni mkubwa zaidi, lakini kinachohitajika ni uwezesho wa vifaa hasa vya kupimia, vifaa vya michezo kama mipira, kamba za kuruka, tepu za kupimia, zile kadi za BMI na mafunzo kwa walimu.
Ingawa mradi huo umewalenga wanafunzi, lakini pia wananchi nao wananufaika na elimu hii.
Nawashauri wanafunzi wenzangu wafanye mazoezi takriban dakika 30, wale mboga mboga za majani, wale nafaka zisizokobolewa na wale matunda kwa wingi ili wajenge miili yao.
Asante kwa kuitazama BMG. Naitwa George Binagi, pamoja daima.